Rais ako ngangari na hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali president anaondoka katika this country. Hakuna mahali anaenda. Twende huku, turudi huku, twende kule, turudi huku. So 10 lazima. So ile kitu iko, mimi naambia nyinyi, tusidanganyane wa Kenya. Wanabunge we, inaitwa Charles Cheptumo toka bunge la Changamwe, na hii ndio bunge imebaki ya mwisho katika Mombasa County. Mimi nataka kusema hivi, Gen Z wamekuja na mambo yao na wamefaulu, hongera. Lakini wenye supposed tulaumu ni wabunge. Kuna waheshimiwa pia wako hapa wanalaumu wenzao, lakini kesho tukiwachagua nyani ni yale yale, sababu kuna mheshimiwa pale Dida, kuna mheshimiwa Kimondio yuko hapo, kuna mheshimiwa Meta Manager yuko pale. Si ati tunasema ni hao hao ndio kesho watakuwa kwa debe. Nani? Yeye tutasimamisha kwaye kama naitwa nani huyo mwenye aliondolewa Kipchumba Murkomen na kwaye ni waziri wa barabara. Hakuna shida. So Mheshimiwa Mr. Speaker, mada ya leo, rais ako ngangari na hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali president anaondoka katika this country. Hakuna mahali anaenda. Twende huku, turudi huku, twende kule, turudi huku. So 10 lazima. So ile kitu iko, mimi naambia nyinyi, tusidanganyane wa Kenya. Ile kitu iko, ile kitu nataka tuambiane ukweli. Ni sasa ile kitu iko, tumwambie president ile kitu iko, tunataka ifanyike hii na hii na hii na hii. We kwenda zako. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hakuna Mr. Speaker. Mr. Speaker, protect me. Mr. Speaker. Mr. Kuna waziri alikuwa hapa na alifariki. Tunamwombea mahala yako aishi wema, si ndio? Alikuwa anaitwa nani yule waziri? Huyo mwenye alete CBC. Kuna watu walisoma lakini CBC ilikuwa bado wanataka watu kama wale pia. Magoha. CBC ni watu kama wale. Hawana nywele, kichwa ni mabati na hana kitu. So Mr. Speaker, mimi nilisema hakuna mahali Mheshimiwa William Ruto anaenda. Wacha. So Mr. Speaker, ile kitu tunataka tuombe taifa ni tuombe tu Ruto afanye kazi yake mzuri, vile Gen Z amesema, tupatie president muda ya kufanya kazi. Okay? Nachangia mambo ya inaitwa nini hiyo Kware hiyo. Kware jamaa alisema aliua 42. Alitangaza ni 42. Sijui ni 42 ile amekufa kwanza ama 42 pamoja na hii nani. Hatujui. So hatujui ni serikali, hatujui ni mtu amepewa kazi ya kufanya hiyo kazi. Alafu tukisema ati ni polisi na hamtaki uchunguzi, wewe unaweza chunguza kama ni DCI? So kila kitu sisi Wakenya tumezoea tabia mbaya. Ikifanyika kitu tunasema ni polisi. Na hauna evidence ya kusema ni polisi aliua. So Wakenya, tukiongea hapa, tunasaidiana kimawazo hapa. Mimi niko na yangu na wewe uko na yako. Ile utasema, utasema hapa. Lakini kitu ya kwanza, mimi nataka kuheshimu dini. Kuna dini. Dini ni kitu kingine, weka tofauti na jokes na dini. Tusisumbue, tusiingiliane mambo ya dini. Kuna Waislamu, kuna Wakristo. So ukiwa hapa, ongea kenye ilikuleta hapa. Mambo ya dini tuwachana nayo. Asante sana.